Yep, bana, hii ni February, mwezi wa wapendanao, mwezi ambao watu wamekuwa wakionyeshana mahaba, wakionyeshana mapenzi kwa wale ambao wanaopenda, iwe mpenzi, mzazi, ndugu, rafiki, jamaa na mtu yeyote yule ambaye unahisi unampenda, basi wakati huu watu huwa wanaongeza mapenzi zaidi na kuonesha jinsi gani wanawathamini hawa watu. Lakini kwa Harmonize bwana, imekuwa different kidogo, imekuwa tofauti kwa sababu yeye ametupostia bango, ametuwekea bango kwamba yuko single, yani ni single boy, single guy. Unaweza kusema design kama vile mchizi ana mkosi na mahusiano tangu mara tu baada ya kuachana na Sara yule mzungu. Amekuwa hajaseto katika mahusiano kwa muda, yani amekuwa akiingia katika mahusiano na kutoka, ni ile anaingia na kutoka kwa muda mfupi sana, tofauti na vile ambavyo walidumu muda mrefu ama miaka mingi na Sara ambaye inasadikika hadi walifunga ndoa na vitu kama hivyo. Walifanya vitu vingi sana wakiwa katika mahusiano yao ambayo watu wengi of course walitokea kuyapenda. Na baada ya hapo kila mmoja anafahamu akaenda kwa Brianna, mara Kajala na vitu kama hivyo. Kwa akawa wamepita wadada wadada hapa wengi, lakini pigo la Kajala design kama vile ndilo ambalo limemchanganya akili Makonde huyo, yani Konde Boy design kama sasa amepigwa tukio ambalo hakuwa kulitegemea. Of course vile ambavyo alikuwa akilia katika mitandao kutaka warudiane na nini na nini, anaomba msamaha, mazawadi, maahadi mengi makubwa ambayo pia hata walivyorudiana aliweza kutimiza zile ahadi zote ambazo alimwahidi Kajala, ikiwemo kumpatia zile range Kajala 1 na Kajala 2, lakini pia kumpatia kazi kuwa kama meneja ambaye atakuwa anasimamia kazi zake na vitu kama hivyo, na zote tumeona amekuwa akizifanya. Ameplay part yake vile ambavyo alikuwa ameahidi, amefanya kama vile ambavyo amekuwa alimwahidi Kajala. And of course pia wakaachana, kila mmoja anafahamu hili, sina haja ya kulirudia sana. Lakini pia mara baada ya kuachana, Harmonize ameonekana kama anachukia sana mapenzi na vitu kama hivyo. Na hapa nimekuja kwa ajili ya kukuletea baadhi ya wasichana ama wadada ama warembo ambao wanahusishwa kutoka na Harmonize kwa sasa. Japokuwa yeye amekuwa akituficha kutuambia yuko single, lakini inaelezwa kwamba yupo katika uzani, yani vile vipimo kuweza kupima ni nani ambaye anafaa na nani ambaye hafai, kwa sababu sasa hivi hataki kuingia kichwa kichwa, yani hataki kuingia kwa mihemko, yani anataka kuchagua yule ambaye of course atakuwa yuko sahihi kwa namna moja ama nyingine, na yani hakurupuki. So kama yuko single ndo kwamba hana msichana, yani bado hajaamua kutuambia, yani kutuhabarisha, kututangazia kwamba huyu ndiye shemeji yenu ama huyu ndiye ambaye sasa hivi atakuwa Konde Girl na ndiye atakuwa malkia pale Konde Gang. So moja kati ya warembo ambao wanahusishwa ni mwanadada kutokea nchini Rwanda, mwanadada Mnyarwanda fulani hivi, na inaelezwa kwamba mwanadada huyo ana pesa ndefu, yani anakuwa ana mkwanja mrefu. Yep, na huyu bwana amehusishwa pia hata mara baada ya Harmonize juzi kati tu kutoka nchini Rwanda kule kwa ajili ya show yake na vitu kama hivyo, na inaelezwa kwamba huko ndiko ambako alijichotea ama alimpata mwanadada huyu ambaye alionyesha kumpenda Harmonize, yani amemueleza jinsi gani anampenda na Harmonize hajamkataa na amekuja naye hata hadi Bongo hapa na of course lakini bado hajatambulishwa na yuko bado katika vipimo kuona je, huyu mwanamke ni sahihi au nini. Wanasemaga Waswahili kama ukingatwa na nyoka basi hata ukikiona kichaka au ukisikia majani tu yamechakalika ile wewe unakuwa unaogopa, yani unakuwa unaishi kwa mashaka. Hii yote ni kwa sababu tayari ameshaumizwa, tayari ameshapigwa tukio, tayari ameshafanyiwa vitu vingi ambavyo amekuwa akiogopa sasa kuingia katika mahusiano. So inaelezwa kuna Mnyarwanda mmoja ambaye yuko katika kikaango, mchujo, kuangaliwa, kupimwa, je anafaa ama namna gani vipi. So haya yote tunayapata kutoka kwa watu wake wa karibu na vitu kama hizo. So mwanadada mwingine ambaye anahusishwa kulitamani ama kulisogelea penzi la Harmonize kwa ukaribu kabisa ni aliyekuwa mke wa msemaji wa Yanga Haji Manara, namzungumzia Rushaina. And of course story kuhusiana na Rushaina kila mmoja anafahamu. Rushaina alikuwa ni mke wa Haji Manara lakini zikatokea sintofahamu, wakaweza kuachana na ndoa yao imeweza kudumu kwa muda mfupi sana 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 sana. Ndoa ilivunjikia kule Dubai na vitu kama hivyo, mastori yalikuwa mengi na vitu kama hivyo, lakini mara baada ya kuvunjika kwa ndoa ile, Rushaynah akaonekana tena yuko makao makuu ya Konde Gang akiwa amevalia jezi ambayo imeandikwa Konde Boy. Masuala yakawa mengi kwamba kuna nini kinaendelea, kuna matangazo, kuna kiki ama Rushaynah anatoka na Harmonize. Harmonize mwenyewe hakuweza kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na hiko, japokuwa Rushaynah yeye katika press yake aliweza kutuambia kwamba Harmonize ni rafiki yake tu na alienda kumtembelea, ndio maana akavaa ile jezi na clip kama ile ikaweza kuvuja, na amesema hakuna chochote kinachoendelea kati yao ila tu ni ushikaji. Lakini mbona ushikaji huu umekuwa ghafla? Ushikaji huu umetokea tu mara baada ya yeye kuachana tu na Haji Manara, Mbona imekuwa hivi? Kwa watu wakawa wanajiuliza sana kuna nini kinaendelea hapo kati na vitu kama hivyo. Na inaelezwa kwamba Rushaynah amekuwa akilitafuta penzi la Harmonize kwa muda mrefu sana, na ni moja kati ya ndoto ambazo anaziota kwamba siku moja atakuja kutoka na Harmonize na atakuwa baby mama na vitu kama hivyo. Huenda ikawa ametafuta sababu za kuweza kuachana na Haji Manara aweze kwenda kwa Harmonize. Sasa amekuwa katika wakati mgumu jamaa, katika swala zima la kuchagua yupi ni yupi na ni nani ambaye anafaa kuwa mpenzi wake wa moja kwa moja. Of course Harmonize mwenyewe ameweza kutuambia kwamba tatizo lake ni moja tu, akipenda huwa anapenda kweli, yani hana mzaa mzaa katika swala zima la mapenzi ama mahusiano. So yuko katika swala zima la kuchagua, aangalie nani ni nani ambaye anamfaa. Mwingine ni anaitwa Karin Simba. Huyu amekuwa akihusishwa kwa muda mrefu sana, hata ambapo kipindi ambacho Harmonize alikuwa katika mahusiano na baadhi ya wasichana ama warembo ambao wamepita hapo nilipowataja, Karin Simba naye amekuwa akihusishwa kwamba ni kama mchepuko hivi, yeye mwenyewe akawa anasema ni jirani yake, lakini pia rafiki yake, amekuwa akikaa wote huko Mbezi Beach na vitu kama hivyo. So amekuwa akihusishwa Karin Simba mara kadhaa kutoka na Harmonize na vitu kama hivyo, lakini mpaka sasa bado haijajulikana nani ni nani, kwa sababu yeye mwenyewe mpaka dakika hii Harmonize anasema yeye yuko single na vitu kama hivyo na hataki mahusiano kwa sasa. Ameamua kupumzisha ubongo wake, ameamua kupumzisha akili yake kwa ajili ya kuseto na kutafuta pesa na kutafuta maisha, ili mradi tu ajipe muda, kwa sababu mara kadhaa amekuwa anapenda sana lakini anaumizwa sana vibaya kiasi ambacho sasa swala la mahusiano ameliweka pending. Wewe kati ya hawa ambao nimewataja, huyo mwanadada kutokea Rwanda, mwenye Rwanda ambaye inasadikika ni mrembo kweli, ni mrembo hasa, lakini pia ana mkwanja mrefu pia, na Rushaynah wa Haji Manara, lakini pia Karin Simba. Kati ya hawa watatu wewe unaweza kumpitisha yupi, ama unafikiri ni nani atakuwa sahihi kwa Harmonize, ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mdau wa muziki, ukiwa kama mdau pia wa Konde Boy na Konde Gang kwa ujumla? Drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie ni nani ama ni yupi hapa ambaye unahisi anaweza akamfaa Konde Boy na akawa ameweka moyo wake sehemu sahihi. Niambie kwenye comment section tuweze kwenda sawa zaidi. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja, kwa maana utakuwa unapata habari na matukio kemkem kutokea Bongo, na hutakaa kizembe, yani utakuwa unakaa kijanja huko mtaani na utakuwa unawabembea, kwa sababu zile stori kali na moto moto utakuwa unazipata na utakuwa mdau wa kwanza kabisa kutokea Bongo Trend TV. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.